Penda. Kwa hiyo naomba Sheikh Dimoso aje azungumze na hii hadhara, azungumze kisa au asizungumze. Au mimi naona inshallah siku zijazo atakuja. Wanaosema azungumze ni wangapi? Aleteni sadaka yake, akitoka hapa koli na muma. Lete sadaka ya Mwalimu Dimoso, ndio nitajua mnataka azungumze.
Tutaomba swali baada yake yeye ndio tutaswali magharibi. Baada yake yeye ndio tutaswali magharibi. Kwa dharura.
Inshallah Mwalimu Dimoso, pita uzungumze, zungumza inshallah. Fadhal.
Fuate ile bwana.
Sisi ni wasafiri, ongea sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim.
Tayib, tayib.
Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki kwao kuwafanyia waume zao. Aya hii inatutangazia mipaka ya uwajibikaji, the scope of accountability, rights and responsibilities in our marriage life. Mipaka ya uwajibikaji, haki na wajibu katika maisha ya ndoa. Ili maisha ya ndoa yaweze kuleta mrejesho chanya, inawapasia wanandoa wote kila mmoja asimame katika eneo lake. Sheria imetuwajibisha wanaume tuwatendee haki wake zetu, na ninyi wake pia mnatakiwa mtendee sisi vile vile, muwajibike kwetu ili wanaume tupate haki zetu. Moja katika haki za wanawake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Allah ametuwajibisha wanaume, kila mwenye majukumu, kila mwenye kuwajibika kwa pale anapotakiwa wajibike. Wanaume, sheria imetutawadhisha jukumu la kuyabeba maisha ya wake zetu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwasaidie, tuwajibike kwa wanawake. Chakula cha mke, nguo za mke, mahala pa kulala pa mke, pia matibabu ya mke yapo mikononi mwa nani? Enyi wanaume wenzangu, kazi sio kuoa, kazi ni kumtunza mke. Na kazi sio kuzaa, bali kazi ni kulea nani? Kwa sababu atapanya naye anazaa. Unaona eh? Kwa hivyo kwa tamko hilo wanaume tunawajibika. Hebu mke anayekuja kwenye ndoa ameagana na familia yake, ameondoka kwao alikokuwa analishwa, alikokuwa anavishwa, alikokuwa anapendwa. Sasa anakuja kwako mume, ataraji nini? Ayatarajie mahitaji kutoka kwako: food, shelter, clothes plus treatment, nguo, mahala pa kulala, chakula na tiba. Naam, wanaume wenzangu, ushindi kwako ukiwa na mke, hebu ale, na kama una hela mpe fursa mke ale mlo wa drafti. Kama chai kidogo, vitafunio vinne vitano, anakula kama anasukuma kete. Hapa kuna bagia, hapa kuna kabibi, mtoto anakula ndani ya mwezi mwaka mmoja, hata kama alikuja mashavu yamebonyea, misosi inakuwa jeki tayari, mashavu hayo akitembea tenyu. Taniua we. Mke ale. Sasa kuna baadhi ya wanaume wengine mabaili balaa, kila wakati najenga najenga, kujenga, anza kujenga familia, afya ya familia ndio uje majengo mengine. Tatizo kubwa katika majumba, wanawake wengi wanalia badala ya kulishwa. Baadhi ya mikoa wanawake wanalisha. Popote ulipo ewe mwanandoa duniani, Mke anahitaji kulishwa. Ili mke awe na hisia na mume, ni pale mume atakavyoweza kumtosheleza mahitaji yake. Ukiweza kumlisha mke chakula akawa anakula, yani huyu kihisia anakupenda. Na haya ndio maumbile. Hatujaumbiwa maumbile wanawake walishe. Labda niwaulizeni wanaume wa Lushoto hapa. Lushoto, mnalisha mnalishwa? We bwana, mbona ujibu hapo? Au niwaulize kina mama? Maana kuna baadhi wanaume mizigo. Kina mama huku wanaume wanalisha, mnawalisha. Maneno hayo. Nifunguke nsifunguke? Ila wamenibana hawa. Mke anahitaji apewe mavazi, nguo. Mpige mkeo pamba, mvishe ili umpende. Kuna mavazi mke akivaa, wallahi hata wewe ile jaziba ya kumpenda inaongezeka. Pigishe vitu, pigishe kitopu. Tena na kivaa kidogodogo hapa panakuwa wazi, panaandika network search. Wewe unajipunja wewe. Alafu unalalamika apendezi, simuelewi. Wewe unamfuji wewe. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, hawezi. Sasa je, jamani, usivione vinaelea. Muunde mkeo mpaka unamuoa ni mzuri, hujalazimishwa. Ni wewe mwenyewe ndio ulienda kwao, hajakuita. Leo umeoa mtoto wa watu mzuri. Sasa bahati mbaya humpambi, humpi mapambo, matokeo unaanza kulalamika simuelewi, sijui kama anaenda mbele na rudi nyuma. Wewe hujamtoa pamba kenge wewe. Wanaume wanafuja wafuji. Mmenibana. Jamani, wanawake wanahitaji, okay, mbali ya nguo, matibabu. Rafiki mzuri utamjua wakati wa nini? Enyi wanaume wenzangu, wake nao ni washirika katika maisha ya ndoa. Wanahitaji wanapoumwa waone mume anaguswa na afya yake. Kimaumbile wanawake wana huruma. Mume akiumwa mke hana raha. Tena hata kwa wenzake, jamani, nauguliwa nauguliwa. Lakini sisi wanaume wanapoumwa wanawake, wallahi hatuoneshi wengi, hatuoneshi mapenzi. Mwanamume anakwenda kwenye mipira, mke anaumwa, hata kumwambia pole mke wangu, mke asikii. Hata kumwambia twende hospitali hamna. Yani kana kwamba anaumwa panya ndani. Ila aumwe mwanamme tena mafua tutamsikia hii nauma nauma. Ila akiumwa mke kama anaumwa panya. Kweli sio kweli? Mwanamme mwenye kiwango anapoumwa mke, hebu mkumbushe mida ya kunywa dawa, mpeleke hospitali. Lakini ukirudi jioni ukamkuta na dawa hajanywa, mwambie mke wangu, mbona dawa hujanywa? Na wewe deka, mwambie jamani, najisikia vibaya. Raha ya kudeka umpate. Sasa mwingine anarudi jioni anamkuta mke hajanywa dawa, anaanza kumwambia wewe, dawa nimekununulia kunywa unywi, wewe unataka ufe, ufe salama. Wanaume mna viwango au mnasubiri kufa? Lakini haraka haraka naomba nimalizie haki moja tu ya wanaume. Na sisi wanaume tunatakiwa kuna mambo tuyatajie. Kina mama, mme anayeacha wanawake wote mpaka na kutokea wewe ataraji nini? Yapo mengi, moja tu kumfurahisha. Kila mme anayeoa anataka afurahishwe. Huduma kwa mteja, customer care. Hatari. Kutana na mwanamke mtaalamu anacheza na sebule ngapi jamani? Tatu. Tatu ya kwanza, yani ule uso wake. Uso wake. Kwanza nakukaribisha mambo matatu. Ile unaingia ukikutana na mke aliyefundwa kwa mkole huu, lazima anajua mume wangu anakuja, huyo anakudaka kwenye chest, karibu mume wangu. Hapa. Ukitolewa hapo unawekwa hapa, anakufungua visikizo huku anaringa, karibu mume wangu, mke wako nimekuandalia mambo matatu, chakula tayari, maji tayari, na mimi niko tayari, ungependa uanze na nini? Lushoto wamenibana.
Kwa hiyo mwanamume unachagua chakula tayari, maji ya kuoga na yeye mwenyewe. Shehe, ungeanza na nini hapo? Siri yako blaza hapo mzigo. Mzigo huwezi kwa sababu petroli huna, utachagua kile unachochagua. Mwanamke aliyefundwa anakwambia karibu. Haya wanawake mnatukaribisha. Lakini tatu ya pili, mwanamke anatakiwa atoshe katika yani sitting room. Sebule ya pili sitting room, ile mme unaingia mke ajue kukaribisha, alafu acheze na sitting room. Mwanamke aliyefundwa anatakiwa asikae mbali na mume, sio mume kaskazini, yeye wapi? Kusini. Kila muda mtaiti mume, mweke kwenye paja hapa, unamlaza kama mtoto mchanga. Kama atakitana nikufunda sikufunde. Kama atakitana unamchana chana, alafu unamwambia jamani, mbona ndevu imechomoza? Kama ndevu ana balbu. Wale wanaume wasiokuwa na ndevu balbu hizo. Hiyo hiyo balbu unafanya nini? Unaipangusa. Hebu itume mikono yako ifanye ziara katika mwili wa mume. Wanaume mnayopata. Basi unampata mke anaituma mikono inafanya ziara, anapapasa mwili wako. Akifika kwenye mshale wa saa unaosoma sekunde, anauambia we, muda wako bado. Bahati mbaya haya jamani, haya mnayaona myaoni majumbani? Mwanamume mwenye nyuzi, mwanamke mwenye nyuzi chumbani, chumba wakati wa joto kinakuwa cha baridi na wakati wa baridi kinakuwa cha joto. Mke mtaalamu, shuka ya kujifunika anaifukiza udi. Hadi lazima ushike adabu yako, utamuelewa. Kina mama, sisi wanaume tunaathirika na usafi. Mwanamke maji, mwanamke usafi. Lakini mwisho huduma kwa mteja kwa wiki, kwa wiki. Mwanamke unamtengea mmeo siku hiyo. Wanaume utengewe siku moja, unapigwa bonge la usafi. It's a weekly general cleanness, usafi wa wiki. Unampata mke anajua wiki, anakuandalia maji ya udi, sabuni ya udi, na anakupeleka bafuni, unaogeshwa, unatulia. Na wengine kama Tanga huku kuna kigoda cha miguu mingapi jamani? Kinawekwa na kisahani, kuna vitu visigonge gonge. Ala. La sio raha. Sasa mwanamke mtaalamu kwanza anakufanyia singo, anakusinga, anatumia karafuu ya kusongwa na marashi ya rose. Unasingwa wewe, unaondolewa takataka, nongo zile. Akikutoka hapo na kupeleka kwenye maseji, anakupaka mafuta, anaanza kunyoosha. Sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, naruka kama pweza, mapenzi yakoleza, mimi kwako nimeoza, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Aya, mimi tena sitoi mawaidha. Naomba utulivu uliokuwepo hapa sasa hivi. Kwanza tunahitaji ifanyike dua. Kwa hiyo dua inahitaji utulivu. Kama unahitaji dua ya hakika, hapo ulipo kwanza tulia. Tulia tuli, piga goti, umwelekee Mungu, weka nia yako ya jambo lolote, mwenye maradhi, mwenye shida, mwenye madeni, lolote, mwenye mitihani mashuleni, lolote, piga goti hapo, mtasikia dua ambayo kuwa ni madhubuti insha Allah, Mwenyezi Mungu ataleta kabuli. Ila jambo la mwisho ambalo niliona mimi nilitahadharishe, yamesemwa, yamesomwa mambo mengi na muhimu, mengine kama vile kichekesho, lakini wallah thumma wallah, Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hili jambo yaliyozungumzwa jamani, ukikaa uyatafakari ili tuweze kupata faida, nadhani na tuyafanyie kazi, tuyafanyie kazi. Mimi yangu baadaye, lakini mwisho nasema yote yaliyofanyika, tukiacha wazee wetu wa Lushega na Lushoto na Gare kwa ujumla, naghama, mawaidha, kila kitu kilichofanyika, mwamba ni Sheikh Othman.
Ndio tumepata faida zote hizi. Maanake hata mimi pia singelipakanyaga hapa. Sijui kama watu wa Kulishega hata mara moja mmeniona hapa. Lakini leo mwamba ameniingiza hapa. Umeona eh? Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri. Awape udumishi. Lakini tu mjue kwamba mimi ndio mwamba zaidi. Maanake nini? Yeye ndio alimtoa. Kabisa. Na lakini hawa walimu wote wanaosomesha hapa ni mimi. Sasa mwamba nani? Basi inshallah. Lakini Sheikh Othman, tuombee Mungu. Sio hawa tu, maana kwa sema sisi tuliotoka Dar es Salaam hatuna nini. Sisi pia tuna shida mbalimbali. Ila tulie mkwaza yoyote katika sisi hapa, aliyekwazika na lolote, labda kwa lugha, oneni ni kibinadamu, tuchukulieni yale mazuri tu, mtusamehe sana. Sisi sote ni binadamu. Ima lugha imekuudhi, ima labda kuna kijikero fulani kama hii kuchelewa muda, lakini lengo letu ni zuri. Inshallah twendeni kwenye dua. Biniyatul qabul wa taysir al-umur wa daf'i bala wa tamami kulli su' wa qada'i al-haja ila hadrat habibina wa shafina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bisirri tamkam.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shimeni insha Allah, tutie nia kwa sababu ya wazazi wetu, lakini pia kuna ndugu yetu ametuomba kila mmoja insha Allah atilie nia jina hili la Zuena Salehe, mazito yake Mwenyezi Mungu amkhafifishie. Allah si bakhili, Allah ni mkwasi, atakupa weye na huyo, na ukimwombea mwenzio jambo zuri Allah anakupa wewe kabla yake. Kwa hiyo tumtilie nia, anahisia, ndio maana akaleta hili jina hapa insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami hajatina akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Ya Rabbi, wajako wanyonge na wadhaifu, ya Rabbi, mikono tumenyanyua, umesema tukuombe Mola wetu, tunakuomba fungua milango ya mbingu hivi sasa, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola mkarimu, Mola wa wanyonge na wadhaifu, usipotukubalia dua yetu hii tumuombe nani? Inna da'unaka kama amartana, tunakuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhliful mi'ad, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kheri na kujibiwa dua ila wacha Mungu peke yao. Faman dhalladhi yarhamul mujrimu, mwenye madhambi kama sisi, vilaka, makosa makubwa, tumuombe Mungu gani? Atapatikana wapi Mungu huyo? Bila shaka wewe utatujibu dua hii ya Rabbi. Tunakuomba kila alokuwepo hapa, kila mzazi wake aliotangulia mbele ya haki, ya Rabbi mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ya Rabbi mkhafifishie mazito yake. Ya Rabbi mnawirishie kaburi lake. Ya Rabbi muongezee nuru ya Rabbi. Na kila alokuwa hapa alionyanyua mikono ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye madeni muondoshee madeni yake. Kila asokuwa na mke mpe mke, kila asokuwa na mume mpe mume. Na wale ambao wameoana wanagombana hawaelewani, wape utulivu katika ndoa yao. Wale ambao hawana watoto ya Rabbi, wape watoto wema. Wale ambao hawana nyumba wape nyumba. Wale ambao hawana usafiri wape usafiri. Na mwenye mali mpe ulinzi wa mali zake. Na kila mwenye madhambi ya uzinzi, madhambi ya ushirikina, madhambi ya usengenyi, madhambi ya kila aina, ya Rabbi, kwa rehma na mkusanyiko huu, mbele yetu kuna wazee, mbele yetu kuna wajane, mbele yetu kuna kina mama waliowalea watoto kwa shida, mbele yetu kuna mashehe, kuna mawali vipenzi vyako, kuna wageni waliokuja wakasoma maneno matukufu. Ya Rabbi, kwa daraja zao mashehe hawa, tunakuomba ukubali hizi dua, Muombaji mpaka waitikiaji amin. Mrehemu kila mwenye kusema amin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamd. Nasikia mzaha katika dini ni sunna. Mimi nilikuwa naona kama kesho tuahirishe tufanye kidogo. Mnasemaje Waislamu?
Inshallah.
Nimetania, nipata sunna, nimetania.
Naam, shukrani. Naam, mwenyekiti wa kata tafadhali, kuna tangazo uliwasilishe hapa.